Yes, unaitazama ENEWZ ya EastAfricaTV on a beautiful Friday. Tuko powered muda huu na Coca-Cola. Endelea kusimuka na Coca-Cola. We keep on balling and we keep on rolling na Coca-Cola. Tuko na Mimi Mars leo.
Tuko na Mimi Mars leo kwenye ENEWZ EastAfricaTV. Watu wengi wamekuwa wakimfananisha sana na Vanessa Mdee, especially kwenye uimbaji wake, hasa hasa katika ngoma yake ya pili ambayo ameitoa hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la The Day.
Yes, tuko na Mimi Mars anafunguka zaidi. Je, anafanana na V-Money au yuko tofauti?
Watu wengi sana, watu wengi mno, kila mtu, hata mafans nani, yani kila mtu. Kwa ndo ninachojaribu, ndo mission yangu kujaribu kubadilisha hilo swala kwamba hata mtu akisikia mziki anajua, ah, huu ni sauti ya Vanessa, huu ni sauti ya Mimi Mars. So
Pengine labda unahisi usipobadilisha inaweza kasumbua baadaye kibiashara.
sidhani kama itasumbua, nadhani ni kwa sababu sasa hivi watu ni mwanzo kwao, unajua watu mpaka wazoee kitu basi wanabidi wabaki tu okay poa, lakini kabla hapo kunakuwa na ule mvutano, lakini ikishindikana bado zikawa zinasikika sawa, na hisi itafika sehemu ambapo watu watajua kabisa kwamba huu ni Vanessa, huu ni Mimi Mars.
Kama ndugu hivi, na ndugu wengi tumeona kwenye kazi za muziki wanapoingia huwa wanashirikiana, na mnashirikiana kwa kiasi gani? Labda pengine baadaye tutegemee mtaunda kundi pamoja, mtakuwa mnafanya kazi pamoja.
Kundi haliwezekani, lakini kufanya kazi, tunafanya kazi pamoja, tunasaidiana, tunashirikiana katika mawazo, kuchangia nyimbo nini. Kwa hiyo hiyo ni sawa, lakini kwa ajili ya single yetu wenyewe kazi ya kufanya hiyo ipo, lakini sio kwa sasa. Kama sasa hivi unajua tukitoa nyimbo kama hivyo ulivyosema hapo mwanzo, watu watashindwa kuelewa huu nani, huu nani, au labda wanaweza kahisi yeye ndo kaimba yote. So nataka watu wajue sauti ya Mimi Mars ni ipi, alafu ile hata tukitoa wanajua hapa kaimba Mars, hapa kaimba mwenzake, hivyo.
Sawa, EastAfricaTV, ENEWZ, ngomako design tunaisubiri video kwa sababu hapa tunazungumzia swala la TV sio, na audio ishatoka. Nadhani inasikika ndani ya Planet Bongo kule radio, EA Radio sio. Unaambia nini sasa mashabiki zako?
Mashabiki wangu nawaomba tu wawe wavumilivu kidogo, wawe na subra kidogo tu, video inashuka very very soon na wataiona na natumaini wataifurahia kama walivyofurahia audio.
Na hii ngoma imefanyika wapi?
Imefanyika AM Records na producer ni Bob Maneki.
Tunasikia mlipi studio nyinyi.
Nani kasema? Mbona tumelipia jamani?
Mlipia kiasi gani hii audio?
Siwezi kutaja hizo digits lakini tumelipa hela.
Okay.
Yes.
Bwana we.
Tumezilipa kweli. Tunapenda kumpa mtu kitu kwa kitu kizuri anachokifanya.